Yule. Unajua wa kumkanda, unajua yule wa kumkanda mwanangu namkanda.
Oa. Yaani yule pale yule tukimkamata yule tunamgia kwanza adhabu moja ya hatari. Sababu yule mimi nimeona kumbe ana shida sana na sisi yule. Ila mdogo wangu Kibiti, wewe usiwaze, yule mwenyewe si unajua mtu mweupe tu, yani nasumbui na kila kitu.
Yaani yule pale mwanangu tukimkamata mafuta ya pidili, ya pidili.
Yaani yule pale yule yawe mengi baby care juu. Sababu gani? Maki analeta dharau mtoto mdogo.
Sema wewe usirudi, usirudi huku nasema usirudi.
Na kimbilia kimbilia kwenu huko huko. Utakuja tu pande hizi afu utaona lazima vikuelemee.
Eh. Ndio.
Eh, wewe usiwaze.
Yaani wewe usiwaze mwanangu tuondoke.
Kibiti, tuondoke.
Mtoto mdogo tu yule.
Tena yule mtoto mdogo sana yule.
Mtoto mdogo sana.
Tena.
Hebu nisikilize basi, lakini mbona unafanya hivyo lakini?
Nakusikiliza nini?
Sasa wewe unaondoka vipi sasa? Unaondoka nini? Unaondoka mimi nimefanya nini sasa?
Zunde, nakusikiliza nini? Nini?
Lakini mimi na wewe si tuliongea?
Tumeongea nini? Kipi tulichoongea mimi na wewe? Zunde, sikupendi. Usinifuatilie, niache niende na maisha yangu.
Nisikilize basi. Hayo ni mambo ya kuongea, lakini unavyoongea maanake barabarani ndo ni kitu gani lakini? Eh? Masira, unafanya nini sasa?
Wewe kipi ambacho usichokijua cha ajabu? Sitaki, niache niondoke na maisha yangu.
Sikiliza bwana, usifanye hivyo afu kuna watu kama mambo haya ya kuongea tukaongee ndani. Unajua mimi kuna mambo yangu nasikilizia hela. Nini unafanya lakini? Nisikilize basi. Mbona unafanya hivyo lakini? Angalia basi.
Wewe nilichokwambia sitaki.
Nisikilize. Mimi na umesikia? Yaani sikia basi, hebu mbona unifanyia hivyo?
Hivi wewe mbona unanifatafata kote huko tumetoka? Unataka kunifatafata? Sitaki, sikutaki Zunde. Hujui kukataliwa?
Masira, unajua mimi nakupenda sana.
Unampenda nani?
Lakini mbona kuwa basi vumilia kidogo basi. Nisikilize basi tuongee. Haya mambo gani ya kuanza kuondoka alafu mimi sikuelewi unajua.
Nikusikilize nini?
Sasa mimi na tunaenda kuongea nyumbani, hapa barabarani tunaongea ina tuwape faida watu au
Si nishakwambia sikutaki. Hivi wewe hujui kukataliwa? Sikutaki.
sasa
Mbona king'ang'anizi?
kosa langu mimi ni nini? Uniambie kosa basi nijue.
Sikutaki. Na laiti kama ungekuwa unanipenda wewe ungetoa miguu yako ukaenda nyumbani kwenda kujitambulisha. Ila kama wewe unipendi, acha niende. Watakaonipenda ndio watakaoenda nyumbani.
Na kitu ambacho hujui, mimi kesho ndo nilikuwa nataka niende kwenu nikajitambulishe. Sasa mambo gani ya kuongea huku barabarani tuwape faida watu wakati hii ni mambo ya kuongea ndani mimi na wewe?
Sikutaki tena, ukome na usinifuatilie.
Leo ndo unaniambia hivyo mimi kweli?
Nisikwambie wewe kama nani? Kama nani? Nakwambia koma.
Masira, unaniambia mimi kweli hivyo? Leo
Koma.
Wa nyumbani wa nyumbani wakumusie wakumusie wa nyumbani wa nyumbani wakumusie wakumusie.
MKURUDILU, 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 MKURUDILU.
Mjomba, mjomba, mjomba.
Vipi mjomba?
Bali.
Freshi.
Naona upo katika harakati zako hapo.
Si unaelewa? Bado tunatafuta hela za vocha.
Mjomba bwana, mjomba. Ah. Vipi lakini?
Freshi.
Naona upo katika mambo yako ya cha cha. Yaani kazi hizi mimi ndo nimezikataa kabisa yani. Yaani kiukweli kukaa karibu na mahakama sio kujua sheria. Mimi nakaa hapo tu hapo tu nyuma hapo, na hii ndio filamu yetu yani ndio tumepangisha, lakini da hii kazi hata siielewi. Sijui hata kuchomelea. Ah, hii kweli hatari. Ila ipo siku nitajifunza tu mjomba.
Sawa mjomba.
Ila mjomba, kuna swala hivi. Kiukweli mjomba, Tamika ananisumbua sana. Ananichanganya sana Tamika. Kiukweli yule mwanamke mimi nampenda, ila lakini anachonifanyia sio kweli.
Sasa mjomba, bado tu unang'ang'aniana na yule mwanamke.
Ndiyo mjomba, nipo naye.
Sasa Tamika mwanamke gani yule kumpenda? Haeleweki, yupo yupo tu. Juzi pale nimekuona umepita kwa macho yangu na kuona unasukumwa, anakunyanyasa. Huyo huyo Tamika.
Sasa pale mjomba pale ulikopo wapi pale? Maana naona yani unachokiongea yani hicho hicho, wewe ulikopo wapi pale?
Si tulikuwa pale wawili tumewaona mmepita. Si ndio yule alivaa nili suruali ya njano?
Sasa mjomba pale si ungetoka kidogo yani pale, yani ungetoka tu ungekuja yani unisapoti pale ionekane kwamba yani kuna kauzito kidogo.
Hamna.
Ah, ila mjomba bana.
Yule sio mwanamke yule.
Ila kiukweli mimi pale bwana lazima nioe.
Ah, mjomba yule sio mwanamke. Yaani yupo yupo haeleweki.
Ah, sasa hapo mjomba tunapoelekea hapo tutakuja kukosana hapo. Ukitaka tugombane, yani useme niachane naye.
Yaani mwanamke sio kukunyanyasa vile. Anakusukumiza mbele za watu. Naye kabisa una mimi nisingeweza kuvumilia mjomba.
Haya mjomba, kama unaona kama mimi ninachokifanya ni kitu cha kipumbavu, fresh, lakini mimi katika nafsi yangu naona kama nafanya kitu tu cha kawaida, yani kitu tu cha kawaida katika nafsi yangu. Yaani kwa kunifanyia mambo yote hayo mtaani nini na nini, lakini nampenda.
Sawa mjomba, mimi nakusikiliza wewe tu.
Haya mjomba, mimi ngoja basi nanilii niende hapo, niende ndani hapo, alafu tutakuja kuongea baadaye mengine.
Wewe fresh. Si bado tupo hapa.
Wewe endelea na kazi tu, lakini na mimi mwanangu kuanzia labda yani kuanzia muda mwingine hapo mimi nitakuja kuifanya hii kazi.
Eh.
Nataka unifundishe vizuri. Hivi bwana mjomba.
Wewe usiwaze mjomba. Kwaje mjomba?
Kama kawaida.
Fresh.
Nipo hapa ndani hapa.
Haina noma.
Sipati usingizi nikikumbuka nilipotoka Georgina, siku ulioondoka uliniacha nalia na majonzi, sipati usingizi. Ndugu yangu. Ah, mambo gani za wapi hizo ndugu yangu? Mambo gani hayo? Ina maana unisikie au? Yaani mimi muda wote nakuita ndugu yangu, wewe umejinamia. Na maana unioni au? Ah, unioni?
Wasikiza mwanangu, mimi sina muda wa kuona mwanangu. Mimi nina mawazo yangu kibao mwanangu. Yaani nina mawazo kibao hivi kichwa changu kinaniuma mpaka sasa hivi yani. Alafu unakuja mtu tunastuana stuana, mtu upo kwenye stress, unaweza ukamuua mtu babu.
Sasa kwani kukuita kwani kuna tatizo ndugu yangu? Mimi nimekuita ni kwanza mimi nimetoka huko naenda zangu maskani. Unajua mimi nakufahamu vizuri very well ndugu yangu eh. Wewe umekaa hapo umejinamia na ni mimi nilivyotoka huko nikajua kabisa wewe hauko sawa. Kisaikolojia na kuona kabisa hauko sawa ndugu yangu. Kama kuna tatizo tuelekezane, tuambiane ndugu yangu. Wewe ujue ndugu yangu, mimi na ninavyokuona kabisa wewe hauko sawa. Kuna tatizo?
Wasikia mwanangu. Mimi shemeji yako asubuhi tumegombana kaondoka. Kwa hiyo nimetafuta, yani mpaka sasa hivi sijamuona. Si umenielewa? Kwa hiyo unaona kama yani nimetafuta mpaka nimechoka, naona kichwa kinaniuma sasa hivi. Ndio maana nimetulia kwanza hapa kidogo niingize vitu vingine vipi. Ila kichwa kinaniuma sana mwanangu. Kwa hiyo yani unanichanganya, yani unanichanganya unapoongea, yani unanichanganya. Ndio maana nakwambia hebu niache kwanza mwanangu.
Sasa nakuchanganya vipi ndugu yangu? Mimi nimekuja hapa nataka tujue kuna tatizo gani? Alafu unamtafuta yule mtu mzima eh? Sasa wewe kama yeye ameondoka, kwani vipi? Kuna tatizo? Mmegombana? Mmegombana? Na mimi najua tu yule, mimi kila siku nakwambia yule mtoto huwezi kumtunza wewe. Huwezi kumtunza yule mtoto. Na nilijua tu lazima mgombane, nilijua tu, nilijua. Sasa cha kufanya yeye ameondoka, kwa umeenda.
Mimi kwa sijulikani, yani hawanijui kabisa. Na ndio nilikuwa nafanya mpango ili siku hizi hizi niende. Lakini wewe unajua michongo yetu mwanangu. Yule mtoto kaondoka kwa sababu anataka kuolewa na mimi mazingira yangu unajua kazi zetu. Leo umepata kesho umekosa. Sasa hiyo yeye mambo ya barua, sijui mahali, sijui na nini, tunaishi kwanza lakini oya. Yaani wewe mwanangu yani sikia wewe ulikuwa unaenda wapi?
Mimi nilikuwa naenda maskani.
Mwanangu hebu nenda kwanza. Mimi nitakutafuta.
Mimi niende?
Mimi nitakutafuta mwanangu, wewe nenda basi.
Mimi nisikilize basi kwanza, usiseme mimi niende. Alafu mimi nitaondoka ujue. Unavyoongea hivyo mimi nitaondoka zangu. Alafu nikishaondoka zangu najua wewe utanitafuta. Eh? Mimi nakuuliza hapa, ukae chini tujue tunafanyaje, unaniambia niondoke. Mimi najua yule utanitafuta. Na yani wewe likitokea na kutokea usije ukanitafuta mimi. Tena Yaani likitokea full stop mimi nimemaliza.
Babu wewe nenda bana.
Babu utakuja kunitafuta wewe, utakuja kunitafuta.
Wewe nenda babu.
Na tena likitokea la kutokea usije ukanitafuta yule. Nakwambia kabisa. Full stop mimi nimemaliza. Naondoka zangu.
Wa nyumbani wa nyumbani
MKURUDILU. Visa vya mapenzi vinawatesa,
msitu wa MKURUDILU,
chuki za mapenzi kugombanishwa.
msitu wa MKURUDILU. Waganga waganguzi wanahangaika kuganga, kutoa makafara, kuvunja na zinjia.
Afadhali nimekukuta kipenzi.
Vipi tena?
Hivi mwanaume ananitakia nini mimi? Nishamwambia simtaki, anataka nini?
Umwacha?
Nimemwacha huko.
Sikia mpenzi wangu nikwambie, sawa? Yaani hichi kitu ambacho nilikuwa nakitaka mimi ndio hichi yani, sawa? Yaani sikia, yule pale sasa hivi nishakwambia achana naye. Ana issue yoyote, sawa? Kakuumiza kweli mpenzi wangu. Alikuwa anakupiga?
Ndio.
Pole. Sasa sikia, leta ile begi. Yule achana naye, tuko ndani tukazungumza. Sija akojua cha kawanga wengi sija akapita akatuona.
Visa vya mapenzi vinawatesa,
Msitu wa MKURUDILU,
chuki za mapenzi kugombanishwa.
msitu wa MKURUDILU. Waganga waganguzi wanahangaika kuganga, kutoa makafara, kuvunja na njia panda. Hizi nazo ni chuki za wazazi.
Odi.
Karibu.
Asante.
Karibu baba.
Asante. Shikamoo.
Hali yako?
Salama.
Kwema?
Kwema kabisa.
Karibu.
Asante.
Karibu baba.
Asante.
Karibu.
Asante za hapa.
Salama, za huko?
Huko kwema kabisa. Mimi bwana nimekuja. Nimekuja kumuulizia yule mwanao yule.
Mwanangu
Yule anaitwa Masile.
Masile?
Faza.
Wewe ni nani wake?
Mimi hapa mimi nilikuwa yule pale yule. Nilikuwa nakaa naye.
Unakaa naye?
Nilikuwa nakaa naye.
Kwa hiyo hawa wake.
Mimi ndo nilikuwa ndo maana nimekuja nikujitambulisha leo mzee.
Mikono mitupu tu hivi, wewe mwenyewe peke yako unakuja kutambulisha?
Sasa mzee ndo yani
Haya niambie sasa yuko wapi?
Mimi mwenyewe tuligombana asubuhi, tumepishana tu kauli kidogo, kachukua begi lake kaondoka. Ndo maana nikasema nije hapa nimuulizie kama labda akafika nyumbani, maana hapa si nyumbani kwao.
Sasa wewe unakuja kumuuliza hapa kama nani? Nisubiri kidogo.
Wa nyumbani wa nyumbani wakumusie wakumusie.
MKURUDILU, MKURUDILU,
Kwa hiyo bwana ndio uko na mwanangu.
Wa nyumbani wa nyumbani wakumusie wakumusie.
MKURUDILU, MKURUDILU,
Wa nyumbani wa nyumbani
MKURUDILU,